Navunja.
Ati huko?
Navunja mpira.
Kwa nini ulifanya nini ndio ivunjike? Unacheza naje na kitu ya kukunywa maji? Kwa nini umevunja mpira ya pesa mingi?
Navunja.
Ati huko?
Navunja mpira.
Kwa nini ulifanya nini ndio ivunjike? Unacheza naje na kitu ya kukunywa maji? Kwa nini umevunja mpira ya pesa mingi?
Hello, ni Jeff kutoka SAFEGUARDING WATOTO. Kuna huyu boys amekuja kwa mtandao leo. Apparently ni dad and honestly anashangaza sana. Clip ambayo imewekwa kwa Facebook leo ambaye ya jamaa ambaye anastua mtoto, anaambia mtoto atamfanya mambo machafu. Ai, kwani ni nini nasumbua watu? Tutajaribu kuelimisha watu mambo ya watoto na kutraumatize watoto mpaka lini? Honestly guys, this is not on. It's really sad kuona mtu ambaye Mungu amembariki na mtoto. Unafaa kuwa baba, unafaa kuwa a role model kwa your daughter ama kwa your son ama hata kwa watoto wa familia ama kwa watoto wa village. Lakini sasa badala ya kuwa baba ama nini, wewe kazi yako ni unachukua mtoto unamwambia utamfanyia mambo mabaya. Siwezi hata kutaja haya mambo hapa kwa sababu YouTube itablock hii video. So huyu jamaa imebidi ni block sehemu zingine, manake definitely nataka watu waelewe. Lakini tafadhali, if this video gets to this man, ajue hufai kuongelesha mtoto design hiyo. Hauwezi kuambia mtoto kama hayo kwa sababu ya monyonyi. Kitu ambaye ni ya shilingi 20 unaanza kuambia mtoto utamfanyia mambo kama hayo. Mambo ya kukemea mtoto mpaka analia design hiyo. So tafadhalini, kama haujaona vile huyu jamaa amefanya, enda kwa Facebook. I think naweza, sijui kama nitaruhusiwa kuweka hiyo link. I think nitaweka hii link kwa nini yangu kwa description. Enda kwa hiyo link uende uone hiyo vile huyu jamaa amefanya. Ni tabia mbaya. Hakuna mtu anafaa kufanya mtoto, kuongelesha mtoto namna hiyo, kuambia mtoto atamfanyia mambo kama hayo. Tafadhali wewe kama we, manake hata sijui jina yako, hata sitaki kujua jina yako, but you need to grow up. Honestly, we try to educate people issues za kusafeguard watoto, na wewe kazi yako ni kuja kujaribu kutraumatize mtoto. That is bad. Huyo mtoto saa hizi anafaa afanyiwe counseling ama therapy because what you have put kwa kichwa yake, umemshtua, umemfanya, umemwogofya, umefanya mtoto alie. Kwa sababu gani? Ya kitu ya shilingi 10 ama shilingi 20. What is wrong with you? Honestly, this is sio acceptable. Na tafadhali kama unajua wewe ni baba, manake nasikia umeambia huyu mtoto, na sijui ni fund gani hapo uko nazo, sijui kama uko kwa social media platform gani, eh? Watu wanafaa wakuongeleshe wewe mwenyewe, sio mtoto actually. Wewe mwenyewe ndio unafaa uende uangaliwe kama kichwa yako iko sawa, because that is very wrong. Na kama wewe huyo mtoto ni wako, honestly the wife, bibi yako aangalie mtoto, kwa sababu wewe hufai kuwa karibu na watoto. That's wrong. Ama kama hauna mama ambaye mwenye huyo mtoto, huyu mtoto achukuliwe na social services. Na tafadhali kama wewe unajua huyu jamaa na unamjua kama kwa hana bibi ama girlfriend ama sijui ametoa huyu mtoto wapi, tafadhali fikiana na sisi. We are SAFEGUARDING WATOTO. Kazi yetu ni kuelimisha watu kuhusu kuhakikisha watoto wamelelewa vizuri bila mambo kama haya ambayo mtu kama huyu anakuja kuleta katika huyu mtoto. Hii imenikasirisha sana honestly. So hebu just guys, so imebidi tuzifunge hizi manake hata haziwezi kubalika. Mtoto hawezi, huwezi kuweka mtoto akilia hivyo kwa social media platform. It's not acceptable because lazima tuchunge watoto, lazima tulinde watoto, tuhifadhi watoto ili watoto wakuwe vizuri. Wewe jamaa, wacha nikuulize swali moja kabla ni wrap hii video hapo. Kama wewe wazazi wako angekuwa nakuambia hivyo, ama hata ndugu zako ama akina uncle anakuongelesha namna hiyo, ungekuwa namna hiyo? Sisi ni SAFEGUARDING WATOTO, kama vile tumesema, kazi yetu ni kwa sababu ya jamaa kama huyu, tukuje tuelimisha watu waangalie watoto vizuri. This guy, you are a wrong role model, not only to your own children, but also to the society. And honestly, I think you can do better. Unaonekana kama wewe ni boys ambaye unaweza kuwezana, but for now hauwezani. So sort yourself out. In the meantime, guys, tafadhali kama huja subscribe SAFEGUARDING WATOTO, hizi ndio zile shughuli ambazo huwa tunaongea na tunajaribu kuelimisha watu. So my people, please Subscribe to SAFEGUARDING WATOTO. Zaidi ya yote, sambaza hii message. Kama unamjua huyu jamaa, tafadhali have a word with him, kwa sababu definitely inaonekana ana need help. We out.
Ati nini?
Nataka mama.
Uko umevunja mpira?
Mm-mm.
Mtu akikosa anasemangaje?
Sorry.
Mtu anasemangaje?
Sorry.
Sisikii.
Sorry.
Eh. Utavunja tena? Okay. Mama nakupenda. Pole. Lakini next time hakuna kufanya nini? Kuangusha mnyonyi, si ndio? Ati?
I'm sorry.
Sawa basi, nyamaza mtoto wangu. Haya, nitakuletea ingine. Basi nyamaza.